Nini hawakai mkutano wakafanya raddi kuwaradi hawa waliosema mwezi wa kimataifa hauwezekani na haupo? Sasa acha kidogo matalibul ilmi ni wasomee kidogo tu kwa uchache ili muone namna gani wenzetu walivyosema wazi kwamba haupo na hauwezi kutekelezeka. Wenzetu walikaa wakauzungumzia mwezi wa kimataifa. Mkutano wao walianzia kwanza katika suala la mwezi wa mahesabu, kwamba je, mwezi wa mahesabu unawezekana? Kwa sababu kuna watu wenye maoni ya kutumia mwezi wa mahesabu. Yaani kabla mwezi haujaandama unafanya hesabu, alafu unajua kwamba siku kadhaa ndio siku ya kufunga. Hilo wakasema hapana, tutegemee kuona mwezi uonekane. Habari ya kufanya mahesabu hilo hapana. Baadaye ikaenda mpaka akafikia tena kwenda kujadili sasa kwenye kinachoitwa ikhtilaful matali. Ikhtilaful matali maana yake mwezi wa ikhtilaful matali ndiyo mwezi wa masafa maalum. Mwezi wa ittihadul matla huo ndiyo mwezi wa kimataifa. Yaani ukionekana mahala popote basi mwezi huo utawahusu watu wa dunia nzima. Sasa kwenye mkutano wanawachuoni wamekubaliana kwenye kuzingatia ikhtilaful matali, kama dhahaba ila atibari ikhtilafil matali'i, ni kama walivyokuendea kwenye kuzingatia kukhtalifiana machimbuko. Kwa nini? Wanasema lima fihi min at-takhfifi ala al-mukallafin, kwa sababu ndani ya mwezi wa ikhtilafu al-matali kuna kuwafanyia wepesi wale mukallafun, na pia maa kaunihi huwa alladhi yaqtadhihi an-nadharu sahihu, pamoja na kuwa kwamba huo mwezi wa ikhtilafu al-matali ndiyo inayohukumilia fikra sahihi. Fikra sahihi maa kaunihi huwa alladhi yaqtadhihi an-nadharu sahihu. Nadhari ziko nyingi, lakini nadhar sahihi ni ile inayohukumilia ikhtilafu al-matali. Fama yadaihi alqailuna, lile wanalolidai wale wanaosema wale, min wujubi littihadi fi yawma saumi wal iftari, ambalo ni wajibu kuwa moja siku mbili ya kufunga na kufungua, siku mbili ya kufunga na kufungua. Tukifunga siku hiyo moja dunia nzima, tukifungua siku hiyo moja dunia nzima. Madai hayo mukhalifun lima jaa shar'an wa aqlan, madai hayo yanapingana na dalili zilizokuja za kisheria, za kiakili. Akili inakataa kwamba eti mwezi ukionekana mahala dunia nzima ifate mwezi huo. Akili inakataa. Sheria inakataa kwamba mwezi ukionekana dunia nzima watu wafate mwezi huo. Kwa hiyo mwezi wa kimataifa haukubaliwi na sheria wala haukubaliwi na akili. Mkutano ndio unaozungumza, mkutano. Na mkutano huu ambao wanawachuoni wake utawaona wewe mwanafunzi ambao unasoma dini, watakiwa uwaone wale wanawachuoni, kisha baadaye uwahimize hawa wenzetu wakae mkutano. Wakishakaa mkutano wafanye radi, na bahati nzuri hawa kwa radi ni wazuri mno, wafanye mkutano. Sasa wanaanza kusasambua ama shar'a, ama upande wa kisheria kwamba huu mwezi wa kimataifa hauwezekani. Faqad aurada aimmatul hadithi haditha Kuraibin, wameleta wanawachuoni hadithi, wameileta hadithi ya Kuraib, wamepokea wanawachuoni wa hadithi hadithi ya Kuraibun. Hadithi ya Kuraib inasimama katika sheria, sheria ya kwamba mwezi wa kimataifa haukubaliani na sheria. Wakaitaja ile hadithi, Mama Fadhli binti al-Harithi kamtuma Muawiya kamtuma mtu wake kwenda kwa Muawiya Shamu, nikafika Shamu nikatekeleza shida yake. Mwezi wa Ramadhani ukaandama, mimi niko Shamu, nikauona mwezi muandamo Ijumaa, nikauona mwezi muandamo Ijumaa. Kisha nikafika Madina mwisho wa mwezi. Abdullah bin Abbas akaniuliza, akautaja mwezi muandamo. Mwezi muandamo wenyewe mmeuona lini huko? Sema tumeuona usiku wa Ijumaa.
Tumeuona usiku wa Ijumaa. Kawaida ule usiku unatangulia kabla ya mchana. Tumeuona usiku wa Ijumaa, yani katika siku usiku unatangulia halafu unakuja mchana. Asema tumeuona usiku wa Ijumaa. Ieleweke, maana sisi kwetu tunaona kama ile magharibi bado mpaka tufike 6 usiku. Hapana, ikiingia magharibi tu tayari ile siku ya kesho inaunganishwa na huu usiku wa leo. Kisha nikafika Madina mwisho wa mwezi, Abdallah kaniuliza, akautaja mwezi, umeona lini? Asema tumeona siku ya Ijumaa. Wewe umeuona? Nikasema ndio, na watu wengine pia wameona, wamefunga, na kafunga Muawiya pia. Akasema lakini sie tumeuona usiku wa Jumamosi. Kwa tayari wale waliouona usiku wa Ijumaa ni kwamba kwao Ramadhani imeingia Ijumaa. Wale waliouona usiku wa Jumamosi kwao Ramadhani imeingia Jumamosi. Kwa ajili hiyo walipishana siku hawa, walipishana siku. Kwa yasema sisi sasa hataacha kuwa tunafunga mpaka tukamilishe siku 30 au tuuone, kwa maana kwamba hatuwezi kuchukua hesabu yako uliokuja nayo wewe. Hivi wewe hutosheki na kuona mwezi Muawiya na kufunga kwake? Asema la, isipokuwa tu kama hivi ametuamrisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Hapo ndipo waliposimama wanawachuoni waliokaa mkutano. Na kuna kafaida mwanafunzi unayesoma ukaelewe. Ukisikia jumhuri imesema, ni jumhuri ya watu ambao hawakukaa. Ukisikia huu mkutano umesema, ni mkutano wa watu ambao wamekaa. Faida uishike. Ukisikia jumhuri, maana yake ni watu waliofanana mawazo. Ni kwamba huyu mawazo yake aliyoyasema na huyu mawazo yake aliyoyasema na huyu mawazo yake aliyoyasema, ingawa hawakukutana, lakini yale mawazo yao yamefanana. Ndio jumhuri ikatajwa hivyo. Lakini hapa unazungumzia watu waliokaa mkutano, wakajadiliana, wakajenga hoja, wakafikiria wakati wa leo, wakajua dunia ilivyogawika kwa masaa na masiku. Ndio kwa hawa wamekaa, wale hawakukaa. Faida nzuri hiyo uishike, ili baadaye huko mbele tukienda uelewe, ala, kumbe hawa almajma fiqhi kumbe walikaa, kumbe wale jumhuri hawakukaa, kwa sababu wameachana hata miaka. Huyu alikuwa mwaka huu, huyu alikuwa mwaka huu, lakini mawazo yao yamefanana. Jumhuri unaipata hapo. Lakini hapa unawapata watu waliokaa, watu waliojadiliana, watu waliojenga hoja. Sasa utaangalia wewe hapo nini njia unaipata katika masala kama haya. Anaendelea kusema Imamu Nawawi ameitafsiri hadithi hii katika sherehe yake ya Muslim aliposema huu ni mlango wa kwamba wana kila watu wa mji kuona kwao, na kwamba wao wakiuona mwezi mwandamo katika mji haitathibiti hukumu ya mwezi huo kwa wale ambao wako mbali. Kwa baada ya kutaja upande wa sheria, nataka nisogee mbele mbele ili upate upande wa kiakili sasa. Naruka ndio kwenye upande wa akili. Kwa nini? Kwa sababu hapa ndani hapa kuna kitu anakisema, waqad qarrara al-ulama'u min kulli al-madhahibi anna ikhtilafa al-matali'i huwa al-mu'tabaru inda kathirin. Wamethibitisha wanawachuoni wa madhehebu zote kwamba kukhtalifiana machimbuko ndio kwenye kuzingatiwa mbele za wengi. Ndio maana amepokea Ibn Abdul Birri al-Ijma kwamba hakuna kuchunga juu ya kuonekana mwezi katika miji iliyo mbali mbali, hakuna. Kama vile Khurasana min al-Andalusi, kama vile likulli baladin hukmun yakhusuhu, kama vile Khurasana ya Andalusi na huku likulli baladin hukmun yakhusuhu. Kwa maana wa kimataifa hapo haupo. Sasa mwisho hapa anafunga anasema hivi, wa kathiru min kutubi ahli al-madhahibi al-arba'a tafiha bidhikri i'tibari ikhtilafi al-matali'i liladillati al-qa'ima min ash-shari'ati bidhalika wa tutali'uka al-kutub al-fiqhiyya bima yashfi al-alim. Hapo wajaona wazi suala la mwezi wa kimataifa, wenzetu kumbe walikaa wakajadili wakapata maamuzi. Mwisho anafunga wa amma akla, upande wa akili. Upande wa sheria ni hadithi ya Quraib, upande wa sheria. Sasa akitokezea pengine shekhe kasoma sana, asema sio hadithi, maneno tu, ndio haya bwana, lakini ulama wa hadithi bwana asema ni hadithi. Sasa ndani yake kuna hakadha amarana Rasulullah, si mwenzetu unaelewaje hapo? Usigombane naye, kwa Sababu kuna wakati mtu ukigombana naye sana unapoteza ile nguvu yako na wala hutamrekebisha. Msingi ni kumfikishia ujumbe tu. Wa amma aqla, ama upande wa kiakili sasa. Upande wa kiakili kwamba je, inawezekana kweli mwezi ukienda mahala dunia nzima waufuate mwezi huo, sheria yake iguse dunia nzima, inawezekana? Asema fakhtilaful matali'i la ikhtilafa li ahadin min alulamai fihi, kukhtalifiana machimbuko, hakuna kukhtalifiana kwa yoyote katika wanawachuoni. Kwa nini? Asema li'annahu min al-umuri al-mushahada, kwa sababu hilo ni katika mambo yanayoonekanwa, allati ambayo yahkumu biha al-aqlu, akili inahukumu hayo. Kwa hiyo faqad tawafaqa ash-shar'u wal-aqlu ala dhalika, imekubaliana sheria na imekubaliana akili katika hilo. Kwa suala la kwamba mwezi wa kimataifa haupo, akili na sheria vimekubaliana. Wanaosema ni ulama waliokaa mkutano na wakafikia maamuzi. Mwisho anasema ule mkutano umefikia pia kupata maazimio, hakuna haja, la hajata annahu la hajata, hakuna haja ila da'awati, ya kuwalingania watu, ila tauhid al-ahilla, kufanya mwezi muandamo uwe mmoja wa kufungia, wal a'yadi, na idi iwe moja, fil alami al-islami, katika ulimwengu wa Kiislamu. Hakuna haja ya kuwalingania watu hilo, kwa sababu haliwezekani, hakuna haja. Nani anasema hivyo? Wanawachuoni waliokaa kwenye mkutano. Kitu hiki ni muhimu sana ukizingatia. Hakuna haja ya kuwalingania watu eti siku ya kufunga iwe moja na siku ya kufungua iwe moja. Hakuna haja ya kufanya hivyo. Hakuna haja. La hajata ila da'wati ila tauhid al-ahilla. Hakuna haja ya kuwalingania watu eti mwezi muandamo uwe ni mmoja, ukiandama iwe dunia nzima ndio umeandama, watu wafate. Hakuna haja. Nani wanasema? Wanasema wajumbe waliohudhuria mkutanoni, waliojadiliana, waliofikia maamuzi. Hakuna haja. Kwa nini? Asema hata kama tukifanya muandamo uwe mmoja, hilo haliwezi kuleta umoja unaodaiwa. Kuna watu wetu wanahamu umoja bwana, umoja bwana. Sasa umoja wa aina gani? Asema hilo hakuna haja na umoja hapo haupatikani. Mwisho anasema wa anatruka qadhiyata ithbati hilali, na tuziwache kadhia za kuthibitisha miezi miandamo katika maofisi ya mamufti na maofisi ya makadhi. Kumbe mwezi muandamo wanaothibitisha ni maofisi ya mamufti na maofisi ya makadhi. Mwezi muandamo si jambo la kila mmoja. Sasa sisi hapa kwetu ni kwamba kila mwenye kuunda taasisi yake, muda wa kuwa na wafuasi wake, anaweza na yeye naye akatengeneza sheria ya kuutangaza mwezi muandamo. Sasa watu wameunda taasisi kisha wakajipa mamlaka ya kutangaza mwezi mwandamo. Nilisema narudia kusema, kujipa mamlaka ya kutengeza mwezi mwandamo na kuutangaza, wakati hapo mlipokuja nyie mmewakuta watu wana kiongozi wao anayetangaza mwezi aitwa Sheikh Ahmed bin Jumaa bin Ahmed, chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Yoyote anayeanzisha kundi lake akalipa mamlaka ya kutangaza mwezi anakhalifu Uislamu, anapingana na dini. Si kazi yetu kumpa nasaha. Wale walioanzisha BASUTA yao wale wakajipa mamlaka, wale walioanzisha Ansar Sunna yao wale wakajipa mamlaka ya kutangaza mwezi. Wakati wanafanya hivyo wamemkuta mtangazaji yupo aitwa Sheikh Ahmed bin Jumaa bin Ahmed, wamekuta muasasa upo waitwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kisha wao wakajipa mamlaka kwamba hapana, sisi mwezi tutautangaza wenyewe, mwezi wetu ni huu, tutautangaza hivi. Wakati wamekuta pale, hiyo inaitwa fujo, na huko ni kupingana na Uislamu. Na baadaye insha Allah nitawasomea maneno ya Al-Uthaymin. Al-Uthaymin anasema nini unapokwenda mahala ukakuta kuna kadhia ya mwezi, kisha ule mwezi una mamlaka ya kutangaza, kisha wewe ukawa unataka ufunge kivyako vyako, anasema nini? Nitawanukulia insha Allah ili muelewe. Lakini narudia kusema kwamba tuziache shughuli za kutangaza mwezi muandamo Kwenye maofisi ya makadhi na maofisi ya mamufti. Nani wanasema hivyo? Wanasema hivyo, wanasema ni wanawachuoni waliokaa mkutano. Sasa ukiwaangalia hapa, angalia saini zao. Maana talibul ilmu waweza ukadanganywa ukaambiwa oh sijui dini. Hapana, waangalie watu waliokaa kisha wakatia saini zao. Alafu tuwaulize hawa, jamani BASUTA jamani Salafu, jamani Ansaru Sunna kuna ubaya gani nyie kukaa mkutano? Kuna ubaya gani kuyachukua haya maazimio kisha mkayafanyia radi mstari mmoja mmoja? Kuna ubaya gani? Kisha mkasema hoja ya hadithi Kuraibu, hoja hiyo ni dhaifu kadha kadha kadha. Alafu hoja ya kwamba eti dunia nzima haiwezekani, wanaweza kufunga pamoja na kufungua, inawezekana kadha kadha kadha. Baadaye mkatengeneza maazimio, yale maazimio yakagawiwa, yale maazimio tukayapokea, tukayalinganisha kati ya maazimio ya hawa waliokaa mkutano na maazimio ya Basuta, maazimio ya Salafu, maazimio ya Ansar Sunna. Hata kama pengine kwa kuwa hampatani mnaweza kukaa tofauti, ingawa mnakubaliana kwenye moja, mkakaa tofauti, tukajifunza kuna ubaya gani? Kwa nini iwe ni maspika tu, kusiwe na vikao wakati wenzetu wamekaa mkutano? Sasa hapo ndio mahala pa kukumbushana hapo.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.